Da. Ebana, hawa wanawake hawa ni hatari. Eba, dunia hii. Ebana, nitumikisha ni kama vile tuko jeshini. Ebana, sawa niko kwenye kazi yangu na najua majukumu yote ya humu ndani. Ebana, lakini sio namna hiyo unanipeleka putaputa. Kweli ananifokea kama mtoto mdogo. Eti kwa sababu tu sijafanya usafi.
Humu ndani umefanya usafi leo?
Nalijua jukumu langu madamu. Si unaona kajua kakali. Nilikuwa navutavuta muda ili na mimi nifanye ka harakati ka usafi.
Kwa hiyo ina maana muda wote umeamka ulikuwa unafanya nini?
Ebana, hata kama ndo kazi za kuajiriwa hizi majumba ya watu. Ebana. So namna hii, ebana, ananipeleka kabisa ni putaputa. Kama mtoto mdogo kabisa mimi sijielewi. Wakati nina uelewa wangu mwenye na familia. Kwa kweli, ani anadiriki kunipiga hata kibao. Mimi sijapenda kabisa. Kwa kweli, hapana. Ebana, na ndo sijamaliza hata mwaka. Je, nikiufuta mwaka, ebana, naona nitabaki ngozi na mfupa, wataniita mti mkavu.
Zima pikipiki. Samani bro.
Ndio.
Yani mimi kukusimamisha hapa namuulizia mkaka mmoja, umeelewa? Kama umenionea onea hivi, yani mwendazimu ninavyokuambia, kaka kama umeona, maana nyewe boda boda mnatembea sana. Umeelewa? Kwa kama umeona ona, yani mwendazimu kabisa, najielewi. Umeelewa? Kama umemwona mwana hivi, umemwona?
Huyo kijana anaitwa nani?
Jina. Mudi.
Hapana. Alishawahi kuwa na mke?
Mke. Ai, so mke mada yule. Anaitwa nani? Queen Kidoti.
Ebana, hizi nyumba za watu za matajiri. Ebana.
Kimokozi.
Niambie bosi.
Safi, habari za kazi?
Ni salama?
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu tumeishi salama hapa. Amani ipo.
Sawa. Basi nikutakia kazi njema.
Sawa.
Haina taabu.
Sawa. Haya.
Kimokozi.
Naam bosi.
Ile kazi ambayo nilikwambia nitakuelekeza uifanye, nafikiri nitakuelekeza kesho asubuhi.
Sawa sawa.
Haya.
Umesema anaitwa nani?
Queen Kidoti. Huyo ndo yani ndo alikuwa na yani huyo Queen huyo alivyonihadisia mwenyewe mshikaji wangu mimi. Yani huyo demu alifukuzwa na mjomba wake. Umeelewa? Sasa ndo kukutana mwanangu nani? Mwanangu Mudi kuingia na roho ya huruma kumchukua huyo demu.
Huyo kijana anafanya kazi gani?
Shughuli yake alikuwa anauza nguo.
Na nguo saizi yako kama zote yani. Yaani nyingi tu saizi yako na unaweza kapendeza.
Nguo zenyewe ziko wapi sasa?
Habari zenu hapo?
Safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
Huyo mtu ana midevu midevu. Sio mrefu, mweusi. Yaani kama mkao kasome. Ushana ndio hivyo.
Aha. Na huyo mwanamke yupoje?
Huyo msichana mweupe, ushanielewa. Mweupe mweupe ana shepu shepu tako analo, ushanielewa, sijui mweupe mweupe hivi. Ndio huyo mdada yani walikutana kutana wenyewe, sijui walikutana wapi, ndio wakapendana. Ndio hivyo.
Huyo mtu hata simjui na sijawahi kumuona huyo rafiki yako.
Kweli kabisa.
Siri nzito.
Kweli mganga akafanya kazi yake. Yaani naamini kabisa kijana akanifungukia. Safi sana.
Yaani mwanaume kawa chizi. Hivyo ndio nilivyokuwa nataka. Mwanaume awe chizi, mwanamke asizae. Sasa je, na mwanamke kweli itakuwa limemkuta nililokusudia? Lakini inawezekana kama yule ameshakuwa chizi, basi hata huyu mwanamke naye tayari limeshamfika. Safi sana, kweli yule mganga anaweza.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm. Oh, siri siri nzito. Oh, siri nzito.
Adhabu nayopata sielewi kosa langu, adhabu
Baby,
Be,
kiukweli leo najisikia faraja sana kuwa na wewe hapa.
hata mimi pia nafurahi sana kuwa na wewe.
Okay. Najiona kama nipo kwenye bustani nzuri na iliyojaa maua ambayo yananukia.
Mimi mwenyewe hapa yani kwanza nimeenjoy sana na yani najisikia amani kusema ukweli.
Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Kwanza sikutegemea kabisa kama kuwepo na wewe kwa saizi. Najihisi kama vile ninaota. Na hasa nikikumbuka mazingira ambayo nimekupata. Kikweli leo siamini kabisa macho yangu. Baby, I love you so much.
Hivi unasema kweli unanipenda?
Yeah, nitakuwa na wewe daima.
Hutoniacha?
Siwezi kukuacha na wala sitoweza kukusaliti.
Kweli?
Believe me.
Wanaume mchele, ukaniacha mimi nakupenda ujue.
Nakuahidi baby, nitakuwa na wewe daima. I love you from my heart. Lakini naomba nikuulize na wewe. Na wewe je, unanipenda kama mimi ninavyokupenda?
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka. Yaani labda wewe ndio uyavunje haya mapenzi yetu, lakini mimi nakuhakikishia sitolivunja penzi langu na penzi letu litaendelea kudumu. Yaani labda wewe ndio ulivunje, ila mimi sifikiri na wala siwazii kukuacha.
Yeah. Nashukuru sana kwa maneno yako mazuri ambayo yameingia kwenye masikio yangu na kwenda kuutawala ubongo wangu. Asante.
Siri nzito.
Sasa nilikuwa nakuomba ngoja mimi nikajiandae nioge ili niende kazini, afu wewe pumzika nyumbani hapa uendelee na kazi za hapa nyumbani, lakini ningependa kidogo leo ucheki movie leo. Wewe umeniambia mpenzi wa movie.
Ndiyo.
Yeah, kuna movie zipo nyingi sana za Kikorea, za Kijapan, na kuna movie moja nimeipenda sana inahusu love. Kwa hiyo ipo pale imeandikwa Gentleman of Love in nini? Kitu cha mbele kidogo nimekisahau, lakini kitu kama hicho hivi. Kwa hiyo utaicheki kwenye laptop pale.
Wewe naye.
Sawa baby? Acha nikuache basi baby nikajiandae.
Sawa, lakini usichelewe kurudi basi.
Okay, don't worry.
Uwahi kurudi, sio kama siku ile unarudi hapa saa 6 mimi sitaki, mimi naogopa kuniacha peke yangu.
Kuhusu baby, don't worry. Nitarudi mapema. Sawa. Siwezi kuchelewa.
Usichelewe.
I'm promise you siwezi kuchelewa. Sawa baby? I love you baby. Okay. Sasa baby, acha niwahi basi.
Aya, poa.
Sawa? Baadaye.
Ila usisahau kunibebea zawadi.
Usijali. I love you.
I love you too.
Haya poa. Basi baadaye basi.
Aya, poa.
Haya poa.
Toka. Toka. Toka, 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 toka. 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 Toka hapa. Huyu vipi huyu? Nimesema toka, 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 toka. Yaani mchizi mwingine sijui natokea wapi huko. Tuletea balaa tu saa hizi hapa.
Umeona eneo hili?
Ndio, nimeliona boss.
Ile eneo natakiwa lifanyiwe usafi.
Ndio.
Kwa hiyo utatoa uchafu wote huu. Sawa?
Sawa sawa.
Utauweka sehemu moja.
Ndio.
Itakapokuja lile gari ambalo linachukua uchafu lile, utawapa, wataondoka nao.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa eh?
Sawa sawa.
Basi sawa, nikutakia kazi njema.
Sawa sawa.
Sawa.
Yaani hicho nilichokifanya nafsi inanisuta. Maana mimi namfukuza mkwe wangu kweli? Sasa yule mtoto ni yatima. Hivi ataenda kukaa kwa nani? Ataenda kuishi wapi kule? Na mimi ndo shangazi yake nilobakia. Sio, inaniuma sana. Najuta hata kwa nini nimemfukuza mwanangu. Yaani kumfukuza mwanangu inaniuma sana. Ngoja kwanza nimpigie mama mdogo hapa. Nijue kwanza inakuwaje. Salamu alaikum mama. Mama, shikamoo mdogo. Safi, habari za huko? Salama. Ndiyo mama. Samahani, maana hivi Kidoti amefika huko? Hajafika?